We ni nani? Na kwa nini unaamua kufanya yoyote?
Mpaka nikuangamize.
Ile dawa ulionipatia bado haijanipa mwanga, na masharti yote ulionipatia nimeyatimiza, na hata sijui nifanyaje, au labda kuna sharti nitakuwa nimekosea.
Hivyo mwanao una nini wewe eh? Yaani wewe una nini? Yaani kula yako, kuvaa kwako, kuishi kwako ni juu yangu. Alafu bado una wewe. Hey, na sio unijui vizuri. Yaani mwanaume unijui vizuri. Yaani na hey, yaani wewe. Yaani hivi unachukuliaje mimi? Wewe unakuta unachukuliaje? Kuniridhisha kwenyewe uniridhishi. Mimi nilipokuona uko nje boy wa kwenda mrefu na bleach nikajua kitandani unyama, kumbe alafu ni wewe mwanaume wewe. Sasa sikia nikwambie. Yaani ndio mwanzo na mwisho kukaa humu ndani, sawa? Sawa?
Mpenzi wangu, mbona unanizalilisha? Angalia hapa kuna majirani, kuna watu wananijua mimi na heshima zangu. Unavyonipa maneno machafu kama hayo unanizalilisha mpenzi wangu. Mbona unanifanyia hivyo? Kwani tusiongelee ndani tukayamaliza huko huko?
Ndani. Ndani kwa nani? Eti tungeongelea ndani, ndani kwa nani? Hivyo usikie nimekwambiaje? Yaani mwanzo na mwisho leo. Yaani si unaelewa? Tena naomba uondoke. Hivi mwanaume gani hata hela huna? Mimi nakuvumilia kila siku, yaani napambana na kulisha nikajua ipo siku labda kidogo na mimi nitafaidika. Eti wewe. Wewe mwanaume.
Hakuna ulichokosea isipokuwa tu kama ungekosea mimi ningejua. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kuondoka moja kwa moja mpaka kwa njia panda. Ukifika njia panda utataja majina yake mara tatu. Taja mara tatu, basi kila jambo litakaa sawa.
Ina maana nikienda njia panda nikitaja majina yake yote matatu kila kitu kitakuwa sawa mzee wangu?
Ndio maana yake hakuna wasiwasi, mambo yote yatakuwa mazuri.
Sawa. Kuhusu hilo tushaongea. Nimekwambia hivi, hizi siku mbili hizi mimi kuna mchongo na usikilizia na nitapata hela nzuri tu na mambo yote yatakuwa sawa. Mbona hutaki kunielewa, unakuja kunizalilisha mbele za watu hapa? Eh? Siku hizi hizi mbili mpenzi wangu, wewe nivumilie tu. Mimi kuna hela nitapata nitakupa, yani wewe mwenyewe utafurahi mwenyewe. Unaniaibisha, mimi nitaonekanaje sasa nikitoka hapa? Eh? Nitaonekanaje? Mimi nitaonekana mimi nalelewa sasa. Mimi kibenteni.
Mchongo sasa huo nahisi ni mchongo sasa nenda kwenu kaumwagilie ukue, so hapa sawa? Huo mchongo wako sijui mwarobaini sijui mtende kwenu, so hapa. Upo umeona mundani? Gesi imeisha. Nahitaji kula, nahitaji kuvaa, nahitaji kusuka nipendeze. Kwani vipi si utoke? Toka. Hebu toka huko.
Siri, siri yangu, oh, siri we, siri mama, oh, siri yangu nimeificha ndani ya moyo. Mapenzi ya dunia yamejaa majaribu.
Za saizi mama.
Unashtuka nini sasa?
Hamna.
Eh? Yaani unajidai kama huvijui. Sasa kinachokushtua ni nini sasa?
Mtu wake.
Kwani vilikuwa wapi?
Hapana. Ila naomba usinielewe vibaya.
Sasa nisikuelewe vibaya, mfano ni yaani hivi vidude vya kazi gani?
Hivyo vinazindika wachawi ili wasiingie kwenye nyumba yetu.
Wewe hao wachawi uliwaona wapi kwamba wanaingiaga nyumbani kwetu?
Hapana, ni kujilinda tu.
Sasa ujikinge na nini? Mfano wakiingia wao wanakufanyia nini mpaka yani au wachawi mpaka wazindikie hivi? Yaani wewe ndo mchawi au wewe ndo unazuia wachawi? Maana sijaelewa hapo. Eh?
Hiyo mimi mama alinielekeza.
Kwa hiyo alikuelekeza hivi, ukiviweka wachawi unawaona au unawakamata.
Ili wasiingie kwenye nyumba yetu.
Yaani hivi vitu hivi, kwa mfano ungekuwa wewe ndio umenikuta navyo mimi hivi navitumiaga ndani, ungenielewa kwa urahisi kiasi hicho? Sasa eti ya kuzuia uchawi. Haya, hapa mchawi anazuilika wapi sasa? Hao wachawi ni kina nani? Yaani ninachotaka kumjua kwanza mchawi ni nani? Kama unamjua mchawi ni fulani, kwa nini usimfuate mpaka uanze kumwekea haya? Labda nikwambie tu kitu kimoja, mimi ni mtu mzima na nina miaka mingi sana, enzi za kina Nyerere. Inawezekana umechelewa kunijua. Mimi na kina Kawawa kipindi hicho tunazurura hapa mtaani, wachawi kwanza kulikuwa hakuna. Sisi wenyewe tulikuwa wauni. Alisema nimeokoka juzi tu, nimeacha haya mambo. Mimi nimeshawahi kuiba hadi kaniki za wachawi nikawapelekea wanakwaya wakashona sare kipindi hicho. Unaanza kuleta sio kuzuia wachawi hivi, unanitisha tisha mimi. Alafu kitu kingine, kama na humu ndani nasikia sikia sometimes mapaka analia nini, yaani itaonekana wewe ndio mwanga. Yaani inaonekana kabisa nadhihirisha wazi. Na hivi vidudu nilivyoviona hivi, uwezekana ikawa ni kweli.
We kipaji, vipi tena mzitu ekaeka, tisheti juu, viatu mkononi, kofia umeshika, shida nini tena na uko peku?
Hamna, mazoezi tu. Nilikuwa nafuata mwili kidogo, mafuta yapungue. Hamna chochote, ni mazoezi tu.
Haya sawa.
Unaenda wapi?
Naelekea sokoni hapo, mama kaniagiza.
Biba. Mimi kiasi nakwambia nakupenda, nakuhitaji, nataka nikuoe. Mbona hutaki kunielewa mpenzi? Eh? Jamani, nikwambie mara ngapi sasa? Ishakuwa kama wimbo sasa, kila siku nikutana na wewe nakupenda, nakupenda jamani. Unafanya mambo yanakuwa mengi jamani. Si uniambie tu jibu moja jamani tu, kama tunaona tunaoana tu.
Alafu yawezekana kabisa wewe unaniroga wewe. Unataka uchukue mali zangu, si ndio?
Hapana mume wangu, siwezi nikakuroga. Sasa kwa mali gani mimi nikuroge? Ila hapo ni zindiko tu nilipatiwa na mamangu.
Sasa kwa taarifa yako mimi sirogeki ovyo ovyo. Yaani haya, ingia ndani haraka. Sasa chukua vidude vyako na mwachia nani sasa?
Halo.
Hey, baby.
Nakuja saa ngapi?
Nakuja sasa hivi hapa kuna issue nilikuwa naisolve hapa.
Maana nimekumisi. Eh,
Usijali bwana.
ndiyo nimekumisi.
Robo tatu ya dunia maji, robo tatu yangu wewe Buju, Buju, mashallah, nakuja. Sawa?
Na usichelewe.
Poa, sasa hivi nakuja.
Sasa wewe nitakuonyesha.
Yaani tena kaka mjini tena mlivyokuwa wadanganyifu kwa binti za watu. Wataka unichezee tu hapo nitie kimimba ngwanja uniache.
Mimi siwezi kupa mimba. Mimi kupa mimba wewe labda tuoane kabisa nikuweke ndani. Yaani mimi siwezi kuonja. Yaani mimi kama kuonja, mimi nakuonja kidogo tu.
Kidogo, yaani hapo ndio ushagusa. Uniguse uniache, naijua hiyo.
Unajua ni mwanamke mzuri, afu na rangi nzuri. Yaani wewe mweupe, mimi mweusi. Kwa yaani damu zetu zina match, yaani rangi zetu zinaendana. Kwa hiyo tukitoa kitoto hivi tutatoka kitoto fulani hivi Kisomali sio Kisomali, Kizungu sio Kizungu. Kwa hiyo wewe kubali tu. Alafu mimi kwa wewe, yaani nitakubadilisha, utakuwa pekee sana hapa. Sio mimi na hela. Unajua kati ya vijana wote hapa wa rika langu mimi ndo mwenye hela peke yangu.
Yeah.
Ndio. Kwa hiyo sitaki upate shida. Yaani hiyo rangi yako sitaki hata uwe na nini, yaani kwanza upake mafuta mazuri, ule vizuri, ulale vizuri. Yaani sitaki upate tabu yoyote. Na nakuahidi tu, mimi nikikuoa, yaani utafanya kazi yoyote. Vyombo nitaosha mimi, kudeki nitadeki mimi, kufua nitafua mimi. Yaani sitaki uguse kitu chochote yani. Wewe kazi yako wewe ni kuniridhisha tu mimi kitandani. Yaani hamna kazi nyingine mpenzi wangu. Mimi nakuahidi.
Mimi nipo tayari kuja kutoa mahari kwenu nikuoe.
Basi sasa nitakupa jibu baadaye. Sasa hivi nimeagiza na mama sokoni.
Basi nipige hata busu kidogo, mimi nipate hata hueni ya moyo.
Unibusu kidogo? Yaani upo serious kabisa, unaona watu wanapita kama vile watu wengine wamekaa kule kabisa, hata mimi nimekaa nimejiegeza na kisiwa barabarani.
Bwana, hao wenyewe watu wazima. Busu.
Toka.
Huyu mwacha azunguke zunguke hivyo hivyo. Siku nikimdaka kwenye 18 tu. Kaisha. Goodbye.
Siri, siri yangu, oh, siri we, siri mama.
Kama unajua mzee wangu, mimi sasa hivi maisha yangu ni magumu.
Ndio.
Kila kazi najaribu kufanya, simalize hata mwezi nafukuzwa. Kwa maisha yangu yaani hayaeleweki. Sometimes nakosa hata hela ya kukidhi mahitaji yangu binafsi.
Sawa.
Kwa hiyo mzee, nilikuwa na ombi moja kwako. Kile kiwanja chetu cha bondeni kule. Nilikuwa naomba tukiuze.
Kile kiwanja kijana, haiwezekani kuuza kile kiwanja. Mimi mwenyewe kama nina shida fedha vile vile siwezi kuuza. Sasa wewe ni kijana, ukiangalia kijana mdogo sana. Itakuwaje mpaka wewe useme kwamba uuze kiwanja wakati unaweza kujishughulisha shamba bado uko kijana? Lazima ufanye bidii ili uweze kufanikisha mambo yako, lakini sio kuuza kiwanja.
Sasa mzee, mimi nishasema kijana wako na shida. Sio kwamba naenda kutumia hela kwa vitu vingine. Nataka nichukue ile hela, nianzishe hata mtaji wowote, nifanye biashara yoyote, na hela nyingine ikidhi mahitaji yangu mwenyewe mzee. Sio kwamba mimi naenda kufanyia uhuni. Sio mzee wangu. Mimi sio kwamba naenda kufanyia uhuni. Hiyo hela naihitaji yani mzee, mpaka nakwambia kuhusu kiwanja kwa kweli. Yaani mwenyewe nimefikiria. Sina chaguo jingine.
Mpenzi wangu. Hivi unajua nimefurahi sana.
Kiukweli hata mimi nimefurahi sana kukuona yani sana.
Alafu nataka uniimbie kama ulivyokuwa unaimba kwenye simu sokani wangu.
Ah, mambo ya Buju. Mambo ya Buju. Unajua vijana wengi wanashindwa kujiongeza kwenye mapenzi. Kuna vitu vidogo vidogo tunajiongeza eh? Afu mimi ni msanii mkubwa, sema sitaki watu wajue na hiyo siri yako. Kwa sababu naogopa saizi kwanza kuingia studio kuimba nini watu wanaweza nikatoka fast. Sasa sitaki nitoboe sasa hivi. Vijana hawa kina Diamond kina Alikiba tavuka haraka, sitaki, nataka wale kwanza maisha na wenyewe.
Hadi
Kwanza naanza swaga mtu swaga hiyo. Mambo ya Buju haya. Robo tatu ya dunia maji, robo tatu yangu wewe Buju. Kina nani tena?
Nimeshakwambia kiwanja kile mimi siwezi, sikuruhusu kabisa kuuza, sababu hata mimi mwenyewe nina shida ya fedha, lakini siwezi kusema kwamba niuze. Yaani ukiendekeza kuuza tu utauza kila kitu, hata nyumba mwisho utaniambia mimi niuze. Kwa sababu ya shida zako. Ili unatakiwa wewe lazima wewe mwenyewe ujitahidi, ufight ili uweze kufanya nini? Kupata maendeleo. Sisi hatukupata hivi hivi tu, bali tumejitahidi.
Sasa baba, mimi ni kijana wako pekee wa kiume. Huna mtoto mwingine wa kiume. Leo imetokea umeumwa au umepata tatizo lolote, mimi ndo natokea kuangalia. Sasa leo mimi kijana wako nakwambia kitu, unashindwa kunisaidia. Au utamsaidia nani mwingine sasa?
Mimi nakwambia utumie juhudi, kila kitu juhudi. Jambo lolote unalotaka kulifanya lazima utumie juhudi. Bila juhudi hakuna kitu chochote kinaweza kufanyika.
Mzee, mimi nishasema utake kiwanja kitauzwa, usipotaka kiwanja kitauzwa. Full stop.
Mimi nakwambia hakiuzwi. Tumia juhudi yako na maarifa.
Kiwanja cha kiuzwe, basi tutaona kati ya mimi na wewe nani mjanja wa mjini.
Hakiuzwi kiwanja.
Bado kijana wanaweza nani wakanibadilisha wakanizindua.
Jamani. Kweli mpenzi, mimi ndio nikufanyia hayo.
Tuwezi jua au labda BASATA
Chana, kwanza washaondoka.
Wasiwasi unanijia.
Sasa mbona uvui suruali jamani?
Oh, na masuala ya kuvua hilo lina shida.
Ndio.
Mchezo unaenda kukamilika sasa. Ukiona hizi hatua.
Halo? Sakina mpenzi wangu, nimekuja hapo nyumbani kwako, nimegonga sana mlango lakini hapajafunguliwa. Kwani uko wapi?
Hivi ukoje? Kwani nimekwambia mara ngapi? Si nishakwambia mimi tumalizana. Nimekwambia tuachane. Mbona king'ang'a hivi kaka? Embu mimi nikome. Si unaelewa? Tena unikome kama ulivyokoma ziwa la mama yako. Iwe mwanzo na mwisho. Tena ukome. Kenge maji we.
Nani? Pumbavu we. Kakata. Shenzi.
Oh, siri we, siri mama.
Utakuwa Marioo eh? Shenzi ya vijana.
Mchina, baadhi ya siri zangu tayari ushazijua. Je, nikuue? Nikufanye uwe kichaa? Nikufanye uwe bubu? Ama nikupoteze pasipojulikana? Nawaza mengi ila jibu lipo. Je, utafumbua mdomo wako ama utakaa kimya?
Siri yangu, oh, siri we, siri mama, siri yangu nimeificha ndani ya moyo